Poa vipi?
Jambo limemalizika baba.
Imemalizika salama, tunashukuru Mungu.
Bwana, tamasha mara zote limezoeleka kufanyika katika uwanja mkubwa kwa maana ya Benjamin Mkapa. Leo umeletwa hapa uwanja wa Uhuru. Matukio yalikuwa mengi. Nitaje matukio mawili ambayo leo pengine hukutarajia na umeona.
Tukio la kwanza la Ahmed Ally kuingia na Simba mwenyewe. Tukio la pili yale maandishi yaliyokuwa yanapigwa kule juu. Ana tukio kubwa, tukio kubwa kabisa ile surprise ya mwimbaji akuja kuimba pale kati. Hiyo ndio yamenifurahisha.
Wakati semaji anaingia, pengine ulidhani kwamba chini yake kuna simba halisi.
Kwani yule sio Simba halisi yule?
Wale simba halisi baba.
Sema yule Simba 77 wameonyesha.
Yule ameonyesha kwamba hata ingefunguliwa kwamba unataka kusemaje?
Yule wameonyesha. Subutu.
Baba Simba Simba.
Sema maelekezo yule.
Bwana, tamasha lilikuwa zuri kwa ambao tulipata bahati ya kufika hapa tulishuhudia, na huo ndio ukweli. Tamasha likamalizika kwa maana ya kusubiri sasa kushuhudia kikosi. Nyota yupi ambaye ametambulishwa na umeridhishwa na umefurahishwa na?
Kalesto. Hiyo ndo kanifurahisha kwa kweli. Tuache masiala.
Hapo masiara tunaweka pembeni.
Hapa masaa tumeka pembeni. Yaani yule ndo kanifurahisha na mpira naujua.
Hapo tunakuwa serious. Ndio. Vipi kwa upande wa Dumbi? Vipi kwa Dumbi?
Dumbe yule mchezaji mzuri. Na kama Dumbe angeanza na kikosi cha mwalimu kile cha kwanza.
Sasa mbona kama unachekea tumboni baba?
Seke tumboni, niko serious kabisa.
Okay.
Mchezaji mzuri.
Ndio.
Anda kama kile kikosi cha kwanza kile kilivyoanza, Dumba angekuwepo pale. Basi. Ana
Kwamba mwalimu amemchelewesha tu kumuingiza.
ile kachelewesha kuingiza na Dumbe muona hata kwenye position anakaa. Ana nafasi zake, sema ndio hivyo tu. Kwa kile kikosi, yani kwa kile kikosi cha pili hakupata tu ile bahati. Lakini ana kupata zile bahati za pasi kuja zile
Kwamba kuna bahati pia. Okay. Wapo ambao lakini wameanza kama kumkatia tamaa hivi bwana Dumbe.
Wajui sababu kwa hizo mechi mbili hawezi kumjaji mchezaji sasa hata siku moja. Yaani kwa mechi mbili hawezi kumjaji mchezaji. Tungoje tu wampe muda wataona. Ataonyesha kitu, ana kitu Dumbe, ana kitu.
Sasa mbona kama unacheka?
Ana kitu serious.
Mimi mwenyewe nakiona Dumbe ana kitu.
Ana kitu. Hao walimkata tamaa wao, lakini Dumbe ana kitu. Wampe nafasi.
Bwana nakwenda kukutana na kina Peter Shalulile tarehe 12.
Nimekwambia hivi, ili kwa bonanza. Ili kwa bonanza.
Mechi.
Tarehe 12 utaujua muziki wa Simba.
Kwamba hapa kuna white imepita.
Nimekwambia hivi, yaani tarehe 12 utaujua muziki wa Simba.
Baba kwamba huyu sio
Amini mimi ninachokwambia, amini mimi ninachokwambia. Shauri yule mzee mtamkataa mlomsajili.
Kwa hiyo ni bora hata wangemuona Dumbia kwa maana hiyo.
Ehe. Huyo Dumbe kwa tarehe 12 nitafute. Amani.
Zanzibar unaenda baba?
Uhakika 100%. 100% bwana.
Bwana tajiri umemsikia kwanza?
Tajiri nimemsikia.
Umesema hela iko benki na
Tukiongea ule uhalisia hizi tunaongea
hapo tunaongea uhalisia. Mimi ndo ninapokukubali mwanangu.
ahadi za tajiri zishakuwa nyingi sana. Hapo sio leo tu. Yaani swala sio kuja kujenga sijui hizo viwanja hajaanza kuongea leo. Kinachotakiwa tu afanye vitendo. Hadi sisi maneno sasa mimi nishachoka kwa kweli. Afanye vitendo tumsifie tajiri. Tajiri sio tantalila. Tajiri ni vitendo.
Tendo. Yaani wewe, bwana endelea kutoa password. Bwana wewe yani huna shida. Huna shida lakini kuna namna kama ahadi zimekuwa nyingi.
Yani hadi fake atajenga au utanyonya mpaka mtu anakufa au nyonye.
Atajenga.
Ndio hayo. Kesho zimekuwa nyingi sasa.
Lakini sasa kuna watu wanamkwamisha.
Sasa watu wanamkomesha kina nani? Wakati yeye ndo final say. Anakomesha na nani? Wakati yeye ndo mtu wa hela. Jamani, wenyewe vijana wangu shone mzigo huu hapa. Fanyeni 1 2 3 4. Nani atashinda? Nani atamkomesha?
Amesema hela ziko benki kule yani.
Hayo mimi nishakwambia hayo maneno. Hayo maneno.
Kwamba zimekuwa sababu baba.
Hayo maneno. Yaani hayo maneno.
Wewe unahisi shida iko wapi?
Shida kwenye uongozi wao, shida kwenye uongozi wao na shida yaani baina ya tajiri na viongozi na kabineti yake. Yani hawajakuwa
Pamoja.
pamoja. Kwa hiyo hao wengine wanamvutia tajiri.
Hawaelewani.
Tantalia nyingi afu na ujambazi fulani pale kati.
Huo ambao uko
Huo ujambazi utapeli fulani.
kuna kitu hujakielewa.
Sasa sijakielewa. Yaani pale yaani kila mtu anataka yeye ndo amzuie tajiri. Anajua mimi kishacha mlungula hapa mimi nitafanya 1 2 3 4 5. Atafanya yake na kwa ajili ya Simba.
Hiyo uioni kwa wenzenu.
Wenzetu ndio yote ndio wale wale. Yaani katika Simba na Yanga. Yaani uongozi wote ni wale wale tu. Sababu hizi zote zilikuwa timu za serikali.
Wewe kwa namna ukiangalia hii ambayo unazungumza Fei kutoa Msimbazi uliona.
Hiyo Fei sio kutoa Msimbazi, Fei Msimbazi, Fei Jangwani, kote kote. Na wenye Fei wao wenyewe wanakwambia aondoke leo wala kesho.
Wewe kwa timu yako una Fei lakini unamhitaji.
Nani?
Wewe.
Fei akija mimi nafurahi namna.
Lakini unaona taji kwa maneno
Yaani kwa uwezo wa kuja yaani kwa uwezo wa kuja kwa sasa hivi sina uhakika. Yaani kama ange kwa sababu nisikilize.
tajiri sikazungumza hela zipo.
Fei mchezaji wa ndani ujue, sio wa nje. Yaani kama mchezaji wa ndani basi sasa yaani kama kwa kweli anahitajika, sasa hivi ingekuwa ashakuja bana. Yaani tuache zile kona kona. Yaani tu
Kuna B 30 kumbe.
Wewe sasa wewe umeziona?
Tajiri sikasema.
Ndio zile zile za kuchora za maneno hizo sio zitaka mimi. Shanielewa hizo za maneno sio zitaka mimi.
Wewe unataka mzigo kama upo uonekane.
Watoe mzigo na yaani vitendo vionekane. Yaani vitendo vionekane. Sio Jayrutty yule pale. Sasa mimi nitaleta mchezaji fulani fulani nitamsajili kwa hela yangu. Alisajili na kaita kweli na muonekana. Akamwambia nitatoa jezi, afu nitatoa jezi kali kushinda timu fulani, na kweli jezi zinakuja na za kutosha. Tofauti na misimu mingine yote. Sasa yaani vitendo vinaonekana, hawezi kukaa ukamsema. Lakini kusema kwa tajiri anatoangusha.
Huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli halisi kabisa.
Bwana mwanangu nikushukuru.
Pamoja sana.
Wewe.